Sitaki kuajiliwa ni kauli ya kwake mwanadada Posh Queen. Jamani, mlimbwende matata mitandaoni Jacqueline Obedi maarufu kama Posh Queen, ambaye anatengeneza vichwa vya habari mitandaoni baada ya kuwa ni msichana mwenye umbo kali sana aliyemaliza stashahada ya Insurance and Risk Management katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM pale jijini Dar es Salaam. Amesema yeye kwa upande wake hataki kabisa kuajiriwa. Posh aliambia over the weekend kuwa anamshukuru Mungu kwani hata alipokuwa chuoni alikuwa ameshaanza kufanya biashara zake, hivyo baada ya kumaliza pia akaamua kujiajiri yeye mwenyewe. So hiyo ndo sababu kubwa ambayo imemfanya yeye asikubali kuajiriwa. Na si hiyo tu, lakini pia anasema endapo atakubali kuajiriwa anajua tabu ambayo atakutana nayo, kwa maana ya kwamba atasumbuliwa sana. Kama mnavyomfahamu mwanadada Posh Queen, issue ni kama hizi hapo. Nadhani hiyo ndo sababu kubwa ambayo imemfanya yeye aweze kusema kwamba hataki kuajiriwa kwa sababu anajua kila ambacho atakutana nacho. Bana, ni kuachie uwanja wa maoni uweze kunidondoshea hapo maoni yako kutokana na vile unavyomfahamu mwanadada Posh Queen na umbo lake lilivyo. Je, ni sahihi yeye kuzungumzia kwamba hataki kuajiriwa kwa sababu anajua kila ambacho atakutana nacho, kwa maana akiwa anamaanisha kwamba atakutana na usumbufu wa kutosha? Bana, dondosha maoni yako afu mimi nitakuwa napita nayo kama kawizi. Usisahau kushare na washikaji. Lakini nikukumbushe tu kitu kikubwa zaidi ni kusubscribe, maana iko ndo cha muhimu zaidi ambacho kitafanya sisi tuendelee kuwa wanandugu wa karibu. I'm out.